Uhabari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Mbunge aliyekuwa mbunge maarufu sana kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pale Mbeya mjini, ambaye anafahamika kama Joseph Mbilinyi alimaarufu kama Sugu. Sugu ametema cheche kali sana katika mtandao wa Twitter kwa kuweka chapisho ambalo lilichapishwa na Clouds TV ambalo lilikuwa linasema hivi: mgombea wa urais kupitia chama cha Makini ndugu Costa Jimmy Kibonge anasema hivi, nikishinda urais Samia atabaki Ikulu. Hayo ni maneno ambayo amesema huyo mgombea kutoka katika chama cha Makini ambaye ni Costa Jimmy Kibonge. Lakini Joseph Mbilinyi amekuja kuandika mambo mazito katika sehemu ya kuchapisha hapa au kuchapisha ama chapisho katika mtandao wa Twitter. Na muona hapa anasema na Mungu atetee wa Tanzania, akaweka emoji za kushukuru. Yaani ghafla tumekuwa kama za ile ya dikteta Mobutu au Gambia ya dikteta Yahya Jammeh. Not be mambo ya kizamani sana kupandikiza vyama feki kwenye uchaguzi na aibu naona mimi Mtanzania. Akaweka hashtag no reform no election, hashtag free Lissu. Hayo ni maneno ambayo ameandika Joseph Mbilinyi katika mtandao wa Twitter, akisikitishwa na maneno ya huyu mgombea wa urais kutoka katika chama cha Makini ambaye anaitwa ndugu Costa Jimmy Kibonge. Kama mwana KOA TV, ningependa kuona maoni yako katika sehemu ya kuandika maoni hapa. Una mtazamo gani kuhusu hichi ambacho ameandika Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu, lakini pia mgombea wa chama cha Makini ambaye ni ndugu Costa Jimmy Kibonge. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.